Ebana, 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 hawa ndio wenye Yanga yao jiji la Arusha. Bila kuongea na huyu nitakuwepo kama nimekosea. Kwanza kabisa atajitambulisha kwa majina yake na mwisho wa siku aweze kutuambia ameionaje timu yake siku ya jana kuweza kufuzu kuelekea nusu fainali kwa mara ya kwanza tokea Young Africans iweze kwenda kuundwa mwaka 1935. Habari ya kwako? Shikamoo mzee wangu.
Marhaba ndugu wangu, habari zako?
Ebana, salama kabisa.
Mambo yaendaje?
Ebana, fresh kabisa. Hongera sana.
Asante sana. Mimi naitwa Bwana Idi Ramadhani Zuberi kwa jina maarufu Kichochi, na nilikuwa mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans miaka ya nyuma kuanzia 70 kule.
Yeah. Ebana.
Tulikuwa na vijana wetu akina Juma Pondamali, akina marehemu Tostao, akina Adolf, wote tulicheza Young Africans.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Yanga ilikuja kuvurugika 1976, ndio maana tukagawanyika.
Mkagawanyika.
Ndio. Wengine wakaenda Pan Africa, tukabaki Young Africans. Ndio.
Bana, kuna hizi fununu kwamba hii ndo mara ya kwanza. Kwanza wewe kwa sababu umecheza kipindi hicho, naamini unaifahamu historia vizuri ya Young Africans. Hii ndo mara ya kwanza kweli kwenye kufika hatua hii ya nusu finali ama huko before ilishawahi kutokea?
Watu wanajua, watu wanaongea tu kwa sababu mpira zamani ilikuwa kuna mfumo mwingine tofauti.
Yeah.
Yanga ilishawahi kutolewa na Asante Kotoko kwa shilingi na ilikuwa hatua ya kutoka robo kuingia nusu finali.
Yaani shilingi?
Tulitolewa kwa shilingi kwa sababu tulicheza Dar es Salaam tukatoka bila bila, tukaenda kwao nani Ghana, tukatoka bila bila, tukapelekwa mechi ya tatu tukaenda kucheza Ethiopia.
Yeah.
Tulitoka bila bila, ikabidi tupwe shilingi. Zamani ilikuwa sheria ya kupiga penalti ilikuwa hakuna.
Hakuna.
Ndio.
Kwa hiyo shilingi ikarushwa.
Shilingi iliporushwa, alhamdulillah, ilikuwa nani, ilikuwa captain wetu Abdurrahman Juma aliwahiwa na mchezaji mmoja captain wa timu ya Asante Kotoko, basi akaanza kushangilia, ndio wale jamaa wakapita.
Yeah. Yeah. Wakapita.
Ndio.
Bana, basi sawa. Vipi kuhusiana na sasa na nyie kuingia hatua ya nusu finali, kikosi jinsi unavyokiona cha Young Africans, naamini wewe ni mchezaji, kwa una jicho zaidi ambalo unaweza ukalielezea. Kwa siku ya jana tuliona Young Africans ambayo ilikuwa inacheza labda tuseme kimipango zaidi, kwamba wahakikishe tu wanalinda matokeo waliopata hapo mwanzo. Kwa kikosi jinsi kilivyocheza kinaenda kukutana na Marumo, kitu gani unakiona?
Kwa kweli, kwa mfano kwanza list ya jana aliyopanga, watu wengi wameshindwa kuelewa kwa nini Yanga wakapanga kikosi kile. Yanga wana mechi ngumu mfululizo, wakitoka kucheza mechi hii ya jana tulivyocheza na hawa River United, tunaenda kucheza na Singida United.
Yeah.
Tutakuwa hatuna mapumziko, ndio maana wachezaji walianzishwa kina Mzizi, wachezaji wadogo wadogo wote walianzishwa. Na ndio maana hapo nyuma walikuwa mabeki ni wa Tanzania wote, na tulifurahi sana kuwa na mabeki wa Tanzania tu, tunapata timu ya taifa nzuri.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Bana, basi sawa, cha mwisho kabisa cha kuambia wana Young Africans sasa jiji la Arusha.
Kwa jiji la Arusha, kwanza mimi ni kiongozi wa mkoa, mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya mkoa hapa Arusha.
Yeah.
Naomba wapenzi wa Yanga tusibweteke na ushindi tulioingia robo, sasa hivi tulioingia nusu, sasa hivi tunatakiwa tushangilie zaidi, tufanye michango ili tuchukue kombe. Mama Samia aje atukabidhi kombe uwanja wa Taifa pale Dar es Salaam.
Na mnaonekana kabisa ni hili kombe mmelipania, mnaweza kweli kulichukua kwa kikosi mlicho nacho?
Unajua sisi kuna watu wetu, unajua watu wanaongea tu.
Yeah.
Kuna watu wanasema oh, tunafika miaka minne, wamefika miaka minne robo, wanakuambia sisi tumefanya vizuri. Wewe unawapa watoto wako kila siku, unawapa robo kilo, kila siku unawapa robo kilo.
Yeah.
Inabidi watoto hata siku nyingine uwape hata nusu kilo, watoto wakafurahi, wasigombania nyama kwa robo kilo kila siku.
Yeah. Bana, basi sawa, nikushukuru sana mzee wangu, asante sana kwa kuonyesha ushirikiano.